Nyambari Nyang'wenya ni mtu na nusu. Nyambari ni mtu wa watu. Nyambari sio mbinafsi, na Nyambari ni mtu wa kusema na kutenda. Ndio maana tuko hapa leo. Vijana hawa wa himaya ya Nyakonga walijaribu kupiga simu kwa watu waliodhani kwamba wana fedha, lakini simu zao hazikupokelewa. Simu zao zilipokelewa na Nyambari. Nyambari Nyang'wenya namfananisha na diwani wetu kipenzi, Diwani K. K hatuchoki, hata tukimpigia simu mara 10 kwa siku, K anapokea simu zetu, na ndio maana tunasema kama alivyosema Wasira, K mitano tena inawezekana. Ndugu wageni waalikwa, nawashukuru kwa ujio wenu, kwa kuwa shughuli ni watu. Uigizaji ni sanaa, uigizaji ni kazi, uigizaji ni ajira. Jana rais wetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan alikuwa mgeni rasmi kwenye tamasha la sanaa, kwenye tamasha la wachekeshaji, na hata Mzee Majuto ambaye leo ni marehemu, ambaye alikuwa ni kipenzi cha watazamaji walio wengi kwa sanaa ya uchekeshaji, jana familia yake ilipokea milioni 30. Hiyo ni ajira, sio ajira? Niwatie shime watu wa Nyakonga, tusione sanaa hii ya uigizaji, sanaa hii ya filamu kama uhuni. Hapana. Kazi ya sanaa ni kufurahisha, kazi ya sanaa ni kufundisha, kazi ya sanaa ni kuhakikisha inaikosoa jamii pale inapokwenda kinyume na maadili au pale inaposhindwa kuendana na wakati uliopo. Kwa hiyo sanaa ni ajira na sanaa ni fedha. Tuwaruhusu watoto wetu hasa wa kike. Sikufurahia MC kuwaona kwamba mabinti waliopo kwenye kikundi hiki ni mabinti 7 peke yake, wakati ambapo mimi wakati mwingine namsaidia diwani wetu, anakuwa anasisitiza kina mama waende sambamba na wanaume, vijana wa kike waende sambamba na vijana wa kiume. Na waomba tafadhali sana msiwazuie watoto wa kike wajifunze na sanaa hii, na ndo maana Nyambari alivyo mtu wa watu, alivyo mtu mwema, kwa sababu jamani, kutoa ni moyo, sio utajiri. Nyambari anatoa kwa sababu ana moyo wa kutoa, au sio jamani? Na amewaleta hapa waandishi wa habari wakubwa, mnawaona hapa. Maana yake ni kwamba filamu yetu tunapoenda kuizindua leo itaonekana kote duniani, sio hapa Nyakonga pekee. Kama jana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu alikuwa mgeni rasmi kwenye tamasha la wasanii wa uigizaji au uchekeshaji, sisi au diwani wetu K asingekuwepo hapa, yeye ni nani? Amekuja ili kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais katika kuwapatia vijana maendeleo na ajira. Pia niwaombe vijana kwamba tutawasaidia. Mimi namshukuru Nyambari Nyang'wenya, ni mtu asiyeangalia ukoo, unatoka ukoo gani. Anachoangalia ni uwezo na kipaji chako katika kile unachokifanya. Na mimi kwa uwezo wangu wa kisiasa, maono yangu ya kisiasa, amenichukua kwa msaidizi wake, mmoja wa wasaidizi wake. Vinginevyo angechukua ukoo wake kama angelikuwa ni mtu wa ukoo. Yeye ni mtu wa jamii ya Tarime vijijini na anawabeba watu wote wa Tarime vijijini, na ndio maana leo tunazindua filamu Nyakonga na sio Nyanungu. Tunaelewana hapo jamani? Niwaombe wale vijana, tutawasaidia. Mheshimiwa K nilikuwa nimemweleza mapema kwamba hiki kikundi tukisajili na BASATA, tukikisajili na BASATA, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa mikopo kupitia BASATA. Mtakapokuwa wanachama wa BASATA mtapata mikopo kwa ajili ya maendeleo yenu. Tunaelewana? Lakini Mheshimiwa Nyambari amenipigia Simu amenihakikishia ataendelea kuwashika mkono, sio hapa tu, na pale atakapohakikisha, mpaka pale atakapohakikisha mmekuwa wasanii wakubwa na mmeongeza idadi ya watu na mmeibua vipaji kutoka kwenye jamii kwa ajili ya maendeleo ya Nyakonga na Tarime Vijijini. Na kwa kuambia kwamba Mheshimiwa Nyambari Nyangweni juzi alikuwepo Magoto Sekondari, aligawa vitabu bure kwa watoto wetu waliopo pale Magoto Sekondari. Mtoto unapompatia kitabu unamwandaa kuwa K wa kesho. Mtoto unapompatia kitabu unamwandaa kuwa Nyambari wa kesho. Tunaelewana jamani? Mheshimiwa diwani alinituma pale kwenda kumwakilisha. Mheshimiwa diwani, watoto wa Magoto Sekondari waliniambia kwamba licha ya juhudi zako nzuri za kuhakikisha kompyuta zinapatikana kwenye mashule yetu ndani ya Nyakonga, hawana vitabu vya TEHAMA, lakini kwa sababu ninakujua roho yako ilivyo, niliwahakikishia kwamba vitabu hivi utavinunua na utanikabidhi, nitaenda kuvikabidhi pale Magoto Sekondari. Nyambari hafanyi haya hapa Tarime Vijijini peke yake. Nyambari anagawa vitabu, anasaidia.